الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika kutaka kuisoma Qur'ani namna ilivyojieleza, tulizungumza jana, pana muhimu kitu cha kwanza tusimame kwenye msamiati unaoitwa wahi, ambao ni neno la Kiarabu laundwa na harufu tatu, wau, he, ye, ndio yaunda msamiati huu. Nini maana ya wahi katika lugha? Nilieleza jana kwa ufupi, nikikimbia kunukuu ibara za wanalugha wa Kiarabu ambazo nimekusanya, ilikuwa ibara za wataalamu watano, lakini kwa ufupisho, neno wahi katika lugha ya Kiarabu la maanisha i'lamun khafiyun wa sari', ni kufikisha ujumbe, kujuzisha, lakini kufikisha kule ni lazima kuwe kuna ziungo ziwili, al-khafa, kusita, wasur'a, na haraka. Sawa iwe kufikisha kule ni kwa maneno au kwa ishara au kwa saini aina yoyote. Almuhimu, hatuangalii chombo kitakachokutumika kufikishiwa ule ujumbe, tuangalia ziungo ziwili, uharaka wa kufikishwa na kusita, kwa maana asipate mtu wa tatu kujua kati ya anayetaka kufikisha na kati ya anayetaka kufikishiwa. Hii ndio maana ya wahi. Neno wahi jana nimewaambia limetumika katika Qur'ani zaidi ya mara 70. Neno wahi, ukiziandama aya za Qur'ani zimezotumia neno hili kwa miundo yake tofauti ya ishtiqaqat, auha au haina, yuhi, yuha, pia limekuja kwa maana hiyo. Mathalan, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, inna auhaina wa yuhi. Utazipata kwa misuko mbalimbali na miundo mbalimbali ya kilugha, lakini ni zaidi ya mara 70. Katika mara hizi 70 au zaidi, si 70, ni zaidi ya 70, bidhabti sijui ni ngapi, lakini si chini ya 70. Katika hizi mara zaidi ya 70 iliyotumika neno wahi halikutumika kwa maana moja. Hapa leo ndio mada yangu nitakaposimama katika Quran. Mada yetu haisema istimalatul wahyi fil Quran. Jana tulieleza alwahyu fi lughati alarabia, neno wahi katika lugha ya Kiarabu, lakini leo nalitaka neno wahi katika matumizi ya Qur'ani Qur'ani imelitumia neno hili katika maana ngapi na vipi? Ukizipeleleza hizi aya zote zimezotumia neno wahi zaidi ya mara 70, waweza kudai kwamba neno wahi katika Qur'ani limetumika katika maana nne. Katika maana ngapi? Nne. Na hapa nataka kila mmoja baada ya kuzisoma hizi maana nne awe na hadhari katika kuamiliana na hizi aya, uwe utajua katika kila mahala pa kusudiwa tafsiri ipi katika hizi nne. Na nitajaribu kutaja maana na kupiga mfano aya moja au mbili, sitoweza kuzipiga mfano aya zote, itakuwa marefu. Maana ya kwanza, Qur'ani imelitumia neno wahi kwa maana yake ya kilugha nilioizungumza jana, i'lamun khafiyun wa sari', imetumika kwa maana hiyo, kupeana habari, kutuma ujumbe kwa njia ya siri na kwa njia ya haraka. Mfano aya nilowasomea yana katika suratu Maryam, aya ya 11 katika suratu Maryam, nikiwaambia nakumbuka ni Zakaria anayezungumzwa aliponena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakharaja ala qaumihi minal mihrabi faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya, akatoka kibulani. Ala fikra, kwa faida, nilipotoka darasani na kuna mtu aliniuliza, ustadhi, hiki kibla kiko kabla ya Uislamu, yani kabla ya mtume au baada ya mtume? Kamwambia kibla cha kuwekelea swala kiko baada ya mtume. Anambia mbona kwenye ile aya ya yana ya kuzungumzwa Zakaria umezungumza mambo ya kibla? Sasa hapa pia kuna tatizo la kilugha, kwa sababu katika Kiarabu kuna maneno mawili, na haya maneno mawili kwenye Kiswahili yote hufasiriwa kwa neno moja, lakini maana ni mbalimbali katika Kiarabu maneno haya mawili. Katika Kiarabu kuna qibla, kwa maana tunapoekelea kuswali. Taulizwa qibla chetu ni nini? Al-Kaaba. Katika Kiarabu kuna mihrab, yani hii nuru. Tufahamiana vizuri sana. Hii Kiarabu haiankuliwi qibla. Qibla ni Al-Kaaba. Yani kibla ni sehemu, ni upande unaoekelea. Hili linaojengwa kwenye msikiti, nyumba likatolewa kama kirumu hichi hapa. Hiki Kiarabu hakiankuliwi qibla. Hiki Kiarabu huankuliwa nini? Mihrab. Sisi Waswahili kibula cha kuekelea ukiankua qibla, na kibula cha kujengwa kwenye msikiti ukiankua nini? Qibla. Neno lile lile moja. Sasa kilichozungumzwa hapa katika suratu Maryam si kibla cha kuwekelea Maka, ni nuru iliyoko kwenye nini? Jengo la msikiti. Ndio anena fakharaja ala qaumihi minal mihrab. Hakunena minal qibla, alinena minal mihrab. Yani ni kuonekana pale msikitini kulikuwa kuna na kirumu kama nuru imetoka nyuma, ndipo mahala alipokiishi Zakaria. Wala haimaanishi kwamba na wao walikuwa wakiswali wakiekelea Al-Kaaba. Haya, nimependa tu kushare hii faida katika kutofautisha baina ya neno qibla na baina ya neno mihrab. Hapa anena fakharaja ala qaumihi minal mihrabi faauha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Sasa Zakaria alipotoka kwenye kile kirumu chake ndani ya nyumba, ndani ya msikiti alichokuwa akiketi, ndio kiloitwa mihrab, akawaashiria. Faauha hapa imekuja kwa maana ya kilugha, akawaashiria kwa njia ya haraka na siri. Yani kulikuwa kuna lugha ya signal, yani aliwapa signal tu fulani, wakafahamu kwamba Nabii Allah Zakaria hututuma kitu gani. Ansabihu. Hapa neno wahi limetumika kwa maana ya kilugha ya kwanza. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia neno wahyi katika Qur'ani akikusudia maana ya ghariza na fitra. Ghariza na fitra. Hapa kidogo pia nitataka tusimame kabla ya hapa tufafanue misamiati mitatu muhimu sana, ndio nitakuja kwenye hii mada katika lugha ya Kiarabu. Waarabu wana neno hunena tabia. Tabia. Wana neno hunena ghariza. Wana neno hunena fitra. Kiswahili zote waweza kuzifasiri maumbile au umbile, umbile la kitu, zote. Lakini Waarabu hutofautisha katika hili umbile. Mfano, umbile la moto nkuteketeza, sio ni maumbile yake ule moto kuchoma. Umbile la unyua ntamu, Mungu ameumba vile. Umbile la jiwe katika maumbile yake yaliyoumbiwa ni likigonga mahala ufanya nini? Upasua. Hayo kuliwa maumbile. Na haya maumbile yako kwenye jamadat, zitu zisokuwa na ruhu wala na utambuzi na hisia, yako kwenye wanyama na miti, yako kwa mwanadamu. Pia mwanadamu ana sifa fulani za maumbile, si za kutuma. Waarabu wakizungumza kwa zitu zisokuwa na ruhu, mara nyingi hutumia neno tabia, kama jiwe wakitaka kulieleza maumbile yake, ama moto hutumia neno tabia. Lakini wakija kwa wanyama mara nyingi hutumia neno ghariza. Wakija kwa binadamu hutumia neno fitra. Na zote zamaanisha nini? Umbile. Na hata mwanadamu ikiwa wamueleza sifa za maumbile anazoshirikiana na hayawani, pia huziamkua gharaiz, hawaziamkui fitra. Sababu mwanadamu ana sifa za kimaumbile, yeye anazo na wanyama wanazo, bali wanyama wanazo kwa nguvu zaidi mara nyingine kutushinda sisi. Sasa sifa hii kama sifa ya matamaniwa, sifa ya kutaka kitendo cha jimaa, hii ni sifa mushtaraka baina al-insani wal hayawan. Kama sifa ya kula, hii ni sifa ya mushtaraka baina ya mwanadamu na nani? Na hayawani. Si sifa inayomtofautisha mwanadamu na hayawani. Hii huitwa ghariza, hasira, ghadhab. Mnyama pia anao hasira. Kwa hiyo utasikia wakinena hukwambia gharizatul ghadab, hawakwambii fitra. Fitra ni sifa za maumbile za mwanadamu ambazo zampwekesha yeye, kama akili, kama fitra ya kupenda kusoma. Hizi zote huitwa nini? Fitra, haziitwi ghariza. Sasa nirudi hapa. Wahi katika Qur'ani huja ukatumika kwa maana ya neno ghariza au kwa neno fitra, kwa sababu sisi binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatuandaa kwa majukumu fulani katika ardhi hii, kama alivyotuambia mwenyewe alipowapasha habari malaika, alinena inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo huu mwanadamu ameumbwa, ana nafasi, ana dauri, ana wadhifa, ana jukumu katika hii dunia. Ilipokuwa mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa malengo na kwa nyadhifa na kwa majukumu, ilibidi amuandalie zombo za kuweza kumtayarisha kutekeleza wadhifa alopoa, kulibeba jukumu aloangatishwa, kujaza nafasi aliyotengewa kama khalifa. Zombo hizi alizompa ziko sampuli mbili. Kuna zombo alimpa akamuunda nazo ndani ya maumbile yake, na hizi utamkuta kila alozaliwa mwanadamu unazo, na hawatofautiani wanadamu kwa zombo hizi, hawapitani.
Kuna na zombo akamwatia nafasi ajiongezee mwenyewe, na hizi ndio watu hutofautiana. Kaambiwa huyu ni daktari, huyu hajui udaktari. Yale ile huitwa ni ilmun iktisabi, ni ilmu ya kutuma, ya kujiongezea. Lakini kuna hikma na busara na maarifa anayo kila mwanadamu tu ikiwa ataipa nafasi akili yake ifanye kazi, asiilalie, wala haitaki kwenda skuli wala wapi, yataka experience kidogo ya maisha. Sasa hizi huitwa fitra. Hizi zitu ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba nazo tayari hatuzisomi, hizi huitwa fitra. Na zile zitu ambazo amemuumba nazo mnyama tayari akizaliwa, zile huitwa ghariza. Sasa leo tuje kwenye nyuki. Nyuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba amemuingiza ndani yake maumbile yake ghariza ya kutengeneza asali. Ghariza utafikiri ni chombo kimeprogramiwa. Swaziona hizi juizi mnazokunywa leo au soda au zitu zozote hizi za kutengenezwa zinaokuja kwenye packet, hutengenezwa kwa mashini tu hizi. Zile mashini zikishakuprogramiwa leo zikapoa zipimo na nini, huenda naona kutengenezwa ikatiwa kwenye mikebe ikafungwa ikanini, mashini tu yafanya nini? Yafanya kazi, na mwanadamu aicontrol mashini ile kwa nini? Kwa buttons tu. Na ukija mashallah, ukinunua kreti hii ukatoa ukala, ukanunua na kreti ya pili, huwezi kunena hapa imezidi sukari wala hapa imepungua sukari, wala hii yeo hamidhi ilikuwa zaidi yeo. Hata mwanamke aliyohodari kupika, aliona uzoefu wa kupika, hawezi kushuka mtilizi mmoja katika upishi wake kusiwe na tofauti ya yeo kumezidi hamidhi katiti ama kumezidi nini kiungo fulani. Lakini zile hukupa zitu sampuli moya, mshuko mmoja. Ile ni mashini imeprogramiwa. Nani aliyemprogram nyuki? Akajua yeye wadhifa wake, akishakuzaliwa atatoka aenda kukusanya maua, aje atengeneze asali, atengeneze nyumba, nyumba yenyewe lazima itengenezwe sampuli fulani, na zile pembe zake wanaziita sudasiyatu ashakl, za pembe sita. Na nyuki ule hana nasari, hana primary, hakuna college za kwenda kufundishwa wale nyuki kutengeza nini asali, kwamba wakishakuzaliwa mwanzo hupekwa. Akiumbwa ule nyuki ameumbwa tayari, si ndio ule mwenye kunena ile software ama ile program ashaingizwa ndani yake, na yeye ayua wadhifa wake ndao. Na hivyo hivyo tungu, na hivyo hivyo wanyama wengine. Sasa Mwenyezi Mungu hii kuingiza hii program kwa hawa wanyama, huja akatumia neno wahi katika Qur'an. Sija ukasimama ukajiuliza kwamba Jibrili aliteremka na wahi kuwapekea nyuki kama vile alivyoteremka na wahi kuwapekea nani? Mitumi. Sababu umelizoea neno la wahi ni kuteremshwa nini? Kuteremshwa wahi. La, wahi ukija katika maeneo haya ni maana Mwenyezi Mungu ameingiza moja kwa moja ile program kwa wale wanyama katika kuwaumba, kama alivyotuambia kwa mwanadamu, wanafakhtu fihi min ruhi. Ndio hiyo maana ya kuingiza ile program. Tusomeni pamoja katika Suratun Nahl, sura ya nyuki, aya ya 68 mpaka aya ya 69. Mwenyezi Mungu atuambia, wa auha rabbuka ila nahl, akapeka wahi Mola wako kwa nyuki. Ona limetumika neno nini? Wahi. Ehe, wahi alikuambiwaje? Aswali ama afunge ama atoe zaka? Haa, anitakhidhi minal jibali buyutan wa minashajari wa mimma ya'rushun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulala.
Sema wahi tuliopeka, wanazuoni wanena ni wahi takwini, si wahi tashri'i, ni wahi gharizi. Yani Mwenyezi Mungu aliingiza katika maumbile ya nyuki, akimuandaa akizaliwa atukue majumba yake kutengeneza katika majabali. Anitakhidhi minal jibali buyutan wa minashajari, na katika miti, wa mimma yarushun, na katika zile watandikao wa wakiti yao na nini, yani yale maeneo anaojenga yote yale ashapoa, ni amri takwini ya Mwenyezi Mungu katika maumbile yake, ule nyuki afanye vile. Kisha amwambie sitoshi, bado ushatengeneza hizo nyumba zako, ushatoa ule mshumaa ukaziunda, amwambia tukampa wahi tena, sikumwamrisha, tushamprogram, yani thumma kuli, kisha nende ukatafute zakula, min kulli thamarat, tagua maua na matunda mazuri mazuri kila aina. Fasluki, wewe tushakuprogram, utafuata ni hii barabara kama zile treni za spaki. Fasluki subula rabbiki, utafuata ndia za Mola wako bila ya shida ya zikiwa zimeshapangwa, kila kitu chatembea mahala pake. Sasa hii neno la wahi limetumika hapa, lakini limetumika kwa maana ya nini? Narudi kwa maana ya ghariza. Kitu sasa nikinena ghariza tumeelewana. Wewe mwangalie ule mtoto akizaliwa, mtoto akizaliwa ajuaje huku nje kuna ziwa la mama? Nani amemfundisha mambo yake? Ajuaje pale kwenye kifua cha mamake kuna riski yake? Ajuaje he riziki ile ikiwa iko hutolewa sampuli ile kwa mdomo, kwani hapeki mkono? Ajuaje na mdomo pia kuna sharti avute sampuli fulani? Zile zote ni ghariza, ni ghariza. Akizaliwa ule kijana huzaliwa tayari Mwenyezi Mungu ashamprogram. Tukisihi tutumie neno hili mara nyingi, na kwa si neno mahala pake kwa Mungu. Ashamuingiza ndani ya maumbile yake, yeye akitoka matumboni kwa mamake yualitafuta nini? Titi la mamake. Ajua pale kuna nini? Kuna riziki yake. Na kwa muda wa miezi 9, usiniambia pengine alikuwa akifundishwa matumboni, kwa muda wa miezi 9 kuketi katika matumbo ya mamake, yeye alikuwa hali kamwe, wala hatumii mdomo kula. Yeye chakula chake chapitishwa kwa wapi? Kwa kitovuni. Lakini baina ashiyatin wa duhaha, yani kufumba kufumbua, ametoka ulimwengu hunu akiingia ulimwengu hunu, ayua sasa kula kwa wapi? Kwa hapa. Ile ni ghariza. Na ukiwafuata wanyama wote, na binadamu ana mambo fulani hataki kufundishwa, anayo tayari. Na hata tabia, jamani, tabia mzuri hazitaki wahi, hazitaki aya, hazitaki hadithi, ziko ndani ya maumbile yetu. Tatizo ni moya tu, zikilaliwa zikakanyagiwa hupotea. Ndio ile Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi maarufu alinena kullu mauludin yuladu ala alfitra. Mliona neno fitra hili? Ndio hilo ghariza. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kinachozaliwa huzaliwa ni kiumbe kina ziungo zizuri. Lau atawatwa atembee kama ule nyuki, ataendelea kutembea kwenye barabara ya Mola wake kabisa, hatoki kwenye tauhid. Akizaliwa huzaliwa ni muwahhid, amtambua Mola wake, anao maandalizi. Lakini faabawahu, mazingira, malezi, faabawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Wazazi ima watampeka kwenye Uyahudi au watampeka kwenye Unasara au watampeka kwenye Umajusi, na hii ni mifano tu, au watamfanya mkomunisti au watamfanya chochote kitakachokutokea. Ni matokeo sasa ya uchafuzi wa malezi na uchafuzi wa nini, wa mazingira. Na hapa ndipo tunapokuja kufahamu msingi muhimu wa Kiislamu.
Kuhakikisha katika mageuzi na tablighi na kutaka kuwaregesha watu kwa Mungu, pana haja kubwa kuandaa mazingira, wa ila tutakofanya kazi ya kuteka mai kwa kitasi katika uneneye katika birika mbovu, si kwa kitasi kutia kwenye nini, kwa sababu tuko kwenye mapambano. Leo angalia, ziko baadhi ya family, wako baadhi ya wazazi wako serious katika kulea watoto wao, wajua wawapangia nidhamu. Kuna baadhi yetu tuna taksir kwenda kwa Allahwia, akiamka utoka ndio wapi, si huyu huye na baraza, huye wana mtaa, huye wana kila mtu. Lakini kuna baadhi yetu wako serious, atamtunga, atamamsha mwane, time za kuswali, time za kusoma, yani atampangia kila kitu. Lakini fil muqabil, nde huku nako kuna nini? Wewe huandika ukitoka futwa, wewe huandika ukitoka fanya nini? Yani tuko kwenye kazi ya kuandika na nini na kufuta. Na nde, sizungumzi nde peke yake barabarani, nde mpaka mazingira ya nyumbani. Yani TV zina kazi zake, zombo hizi za mtandao siku hizi katika ulimwengu wa utandawazi zina kazi yake. Toto leo apokea maalumati kutoka kwenye sehemu tofauti tofauti, ukitiacho kifutwacho. Kwa hivyo huwa kuna kazi sana kutengeneza mazingira. Tumetuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunasira. Kwa hivyo sote tunao misingi ya kuwa waadilifu, kuwa wa kweli, kuwa na tabia mzuri. Ni mazingira tu na dhamira, kila mmoja anayo. Hukuuma ukifanya makosa, ukiketi wewe na nafsi yako, uketi ukajilaumu, ukahisi utungu, lakini kisha kuilalia, au huenda ukazengea uraibu, ukamsikia mtu bana, tafash tafash tu, hata kidogo tuondoshe matafash. Unajua maana ya tafash? Unajua sababu nyingi za kwenda kwenye uraibu, za kwenda kwenye iskar ni kukimbia presha za dhamir, presha za maisha. Sasa saa zote sikia mtu hataki, wamo utamwona mtu hataki kuketi pweke. Ingawa sineni watu wanataka keti pweke, sifahamiane makosa, wala si fikra nzuri kuketi pweke, wala hataki kutengeneza wandazimu mara ukaanza kunena pweke, lakini utakuta hatuketi pweke kabisa sisi, hatuna pweke kabisa sisi. Na hadithi yatuambiaje? Tafakkuru saa khairun min ibadati sana. Ukaketi peke yako saa moja ukafikiri ni bora kuliko kufanya ibada ya mwaka mzima. Hadithi na tafakur kwa hapa inayokusudiwa si kuwaza, wako waketio masaa wakawaza, yani si kuketi ukaishi kwenye ndoto. Unajua sisi pia Waswahili kuna kufikiria, hutangamanisha baina ya kufikiria na kuwaza. Na mwana mtu ketizie mara ameokota milioni 1, mathalan zime mtukua una nahwa ama hana nahwa, ameokota mathalan, hukuilia kila mwanadamu. Wengine hukuilia mara amekuwa marais wa Kenya, mara yeye amekuwa mtawala wa dunia, akajenga nyumba, akaoa wake, kapanga boti pwani, racing kadhaa, humgoja yeye. Akishtuka masaa matatu manne, yeye huishi. Wewe waishi kwenye ndoto, wewe huota, hufikiri. Hii huwa mkuliwa kuota. Tumefahamiana vizuri sana. Hii huwa mkuliwa nini? Kuota. Ule mfano mmoja wa Kiarabu niliwahi kuusoma, mmoja katika wataalamu wa Kizungu umefasiri wa Kiarabu, ana mfano anena, idha aradta an tuhaqiqa ahlamaka fa awwali au faula alkhutuwati an tastayqidha min nawmik. Ukitaka kuzitekeleza ndoto zako, step ya kwanza, amka kwenye usingizi wako unaoota. Umefahamu? Sema idha aradta an tuhaqiqa ahlamaka, ukitaka hizo ndoto zako za kuwa na nini, uwe rais Kenya, uwe nani, hizo zote uziotazo wataka ziwe kweli, basi hatua ya kwanza toka kwenye hizo ndoto, istaiqidh kwanza, shuka ukafanye kazi. Kama unataka uwe na racing mwanzo anza kwenda harakati, ukiketi ukiwaza hazii. Sasa tafakuru saa, kufikiria saa moja, si kufikiri, si kuwaza. Tufahamiane vizuri jamani, si kuota.
ni kupika na kupanga na kufikiria utatoka vipi pale ulipo, utajiendeleza vipi, utapanga vipi maisha yako, utarakibisha vipi makosa yako. Sisi hatutaki kufikiri, na sisi tuna tabia ya kukimbia kufikiri, na ni hatari tukikimbia kufikiri. Ndio ile utasikia boring, watangaze nende maskani kwa nini? Wazipuza. Sababu ukiketi kufikiri itakuja dhamiri, itakuja akili, fitra zitakuijia zote za kupampu wewe. Kwa nini uko hapo? Kwa nini wafanya hivi? Kwa nini umekosa? Kwa nini nini? Sasa huja. Sasa katika kukimbia mara nyingine sisi kufikiri hu create mambo ambayo mengine hayako na mambo ambayo ni khurafat, tukatengeneza pazia, tukaziba, tukaiziba dhamiri yetu, tukaiziba fitra yetu, tukaiziba akili yetu, tukajiona kwamba hatuna makosa baada ya kuweka pazia. Kama ule atakao kujepa au atakapokufanya jambo la maasia lolote, angalia angalia dirishani, mwanzo hakuna mtu, kafuka pazia. Kama kuna tundu tundu zikafanywa nini, zikazibwa. Ukaangaliwa angaliwa hapo inaotukuzie wataka kupitisha mpaka hakuna mtu hapita, au hakuna mtu haya fanya nini, toka, mpaka ukamaliza ukafanya wewe ukaona umekuwa na rahma, umekuwa. Sisi hutazadidi hii ndani ya nafsi zetu pia. Upenda kuyarudia maneno haya kwa sababu ndipo penye jeraha letu, na lazima tuambiane na tugongane mpaka tuamke hapa. Fikra nyingi tulizonazo pamoja na kwamba zipo, lakini sisi tumezizidisha na hakuna. Iko hasad kwenye Uislamu, wa min sharri hasidin idha hasad. Iko hasad, iko sihir kwenye Uislamu. Sihri iko, na nikinena sihri iko simaanishi kwamba yafaa. Kuweko kitu haidulishi kufaa, wa ila tembo liko pia, ama hakuna? Ni halali ni haramu? Ni haramu. Sihri iko, wa ila hangeambiwa mtume ajilinde na kitu ambacho hakiko. Akaambiwa kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad. Hii naffathati fil 'uqad ni sihri. Sihri iko, ito liko, mengi yako, lakini haimaanishi kufeli kwa maisha yetu 100%. Kila liharibikalo ni hasad, kila liharibikalo ni sihri, kila liharibikalo ni ito, kila liharibikalo umepigwa koko, kila liharibikalo umeruka mtego, kila liharibikalo sijui kadhaa. Hakuna habari hizi jamani. Hizi ni pazia, kujidanganya sisi, kuziba uzembe wetu, unarudi pale pale. Na mifano ni ile ile. Wewe umefungua kiduka chako, kiduka income yake ya siku, licha kukupangia starehe na ufahali wako, hakitoshi kukupangia ration yako ya nyumbani. Kisha wewe kiduka kile kile wataka umekuwa kifahali mno, sababu wenye kunena hupitwi na kishuga. Kiduka kile kile, kiduka kile kile imekuwa wewe ziteweo nzibili nzitatu nyumbani, na ukiambiwa kwambia Allah ayua kesho ayua ngu kiza lugha hizo, kisha pa kimeanguka kiduka pu, pigwa koko bana. Tumeziona hizi huteka sisi, lakini ndivyo ilivyo. Umepigwa koko. Alikupiga koko nani Sheikh? Mwenzako uko pambizoni mwako duka upande nena, ule hujaewa majini nyumbani, ule kila kitoka asubuhi upo hirizi. Hapo hirizi alfajiri uko pale, huvundika tu yeye senti. Fanya nini? Huvundika tu. Sio ndio wenye kunena kila kukizidi nyumbani hupunguzwa, kama alikuwa robo hiyo imezidi watu nusu ya robo. Budget. Sawa, toba nisitoki hapa kaambia watu ndio kafanya ubakhili mimi, ha? Masala ya ubakhili mbali na masala ya israfu ni mbali. Lakini wewe halaangalia Katika sisi sote, na mimi ninao mbele yenu sote, hala mtu anaambie ni nani katika sisi una budget amejiwekea, mimi kwa mwezi natumia senti hizi, ama hutumia kwa mudi za kupata sisi. Mimi kipata 20 zitakwenda zote 20 mimi. Kiwa mwezi huu mmepata mwezi wa zaka zaka huu, sio? Kiwa mmepata 20,000 zitakwenda zote 20, kipata 5,000 zitakwenda 5. Na mashallah majumba yetu ukipeka 100 utosha, ukipeka 300 utosha, ukipeka 500 utosha. Ama hazitoshi? Utosha. Na hakulaliwi na ndaa. Siku ya 100 utosha, na siku ya 300 utosha, na siku ya 500 utosha. Hatuna nidhamu, hatuna mipango. Hatuweki kwamba mimi kwa siku nitatumia 300 nipate 500 ni 300, nipate 600 ni 300, nipate 1000 ni 300. Leo utamwona mtu mwingine utukuze mifuko miwili miwili, samaki, kamba, nyama, unani bana, hata bana yonga, mambo mazuri yo. Sikuzipanga kwamba kesho Mungu huko bana. Sikize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine maneno haya nikinena mimi peke yangu naweza kuona ustadhi unena. Mtume asema man iqtasada aghnahu Allah. Yoyote yoyote, si Muislamu, Muislamu, kafiri, hizi ni kanuni za kijamii. Kanuni za kijamii hazijui wewe dini yako, ukifuata za kupa result. Aifuatao inshallah nawe huabudu miungu alfu, akifuata atafika kwenye result duniani. Akhira hisabu ni mbali. Man iqtasada, yoyote atakayekujiwekea mipango katika kutumia kwake, aghnahu Allah, Mwenyezi Mungu atamfanya tajiri. Mwenyezi Mungu atamfanya tajiri, yani atamfanya aweze kujitegemea. Una budget, ametarget, baada ya miaka 3 atanunua ploti, baada ya miaka kadhaa atajenga nyumba, baada ya miaka kadhaa atakuwa na flati ya pili, atakwenda hivyo. Kesho nyinyi mtamuona hung'ara, baada ya miaka 10 mtanena, ule una hirizi ule. Hakuna hirizi ya mtana wala ya usiku, hakuna koko ya mtana wala ya usiku. Sitaki kutoka kwenye mada, narudi pale pale kwangu. Haya mambo yako ndani ya nafsi zetu, lakini sisi hutengeza pazia za kuziba. Huenda hii fitra ikapotea, ghariza zikapotea. Mungu ametuumba mauluduna ala alfitra. Fasabasa mazingira yatatufanya Mayahudi, yatatufanya watu wa kupigana koko, yatatufanya watu wa hasadi, simba ito mba nini na kila kitu. Na kumbe uzembe tunao ni sisi wenyewe, na tuusitiri na kuulinda na kuutengenezea ngome kila siku. Tuendelee kwenye uzembe huu. Hizi fikra lazima tupambane nazo. Na yule atakayekuvundikiwa kwenye kazi zake, mimi siko dhidi na maondo. Mwenyezi Mungu anao mitihani. Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea mtihani, lakini mitihani utaiona iko wazi. Mathalan, Mungu asijalie, waliyadhu billah, leo mtu ana kampuni, ana magari, umesikia gari barabarani pap limefanya nini? Limepinduka. Mara meli pwani imefanya nini? Imezama, mali yake yote imepotea. Hii mitihani. Na siko kwenye kuangalia pia katika kupinduliwa lile gari, dereva alichangia kiasi gani kisha akamwatia Mungu, pia siko hapo ha? Lakini mimi nazungumza huyu mwenye mali ambaye yeye mwenyewe amekodisha tu lile gari ama ile meli, amepakia mzigo wake, uyao mzigo wa mamilioni ya pesa. Mara piga simu usiku ambiwa bana, mzigo wako wote umepotea baharini. Alhamdulillah. Hapa ndipo ataka mtu anene nini? Alhamdulillah. Na asitoke chainiki. Sababu aliyekupa ndiye aliyekufanya nini? Aliyekupokonya. Taka subra. Huu ni mtihani hapa. Sasa hapa kwa utanena kulikuwa kuna hasad, kulikuwa kuna ito, kama ulikuwa umepigwa koko, ziingize sasa fikra hizo kama wazitaka. Lakini masala wewe wafanya biashara wa fail, wewe uko kazini umefutwa kazi, ukitoka kwamba kuna fulani hunionea kiito, fulani hanipendi, fulani hunitilia fitina, ukenda ukiangaliwa rekodi yako kwenye kazi, wewe matatizo siku zote kazini, kuongea saa 2 ongea saa 3. Upset tena.
Mara yeo umekuya, mara yeo na homa, mara yeo na mafua, mara yeo ndo kupeleka mama hospitali, mara yeo kuna kumefiwa nyumbani, mara ndo kwenye matanga. Rekodi mbaya yote umekwenda, umeandikiwa barua, wewe umefutwa kazi. Ukitoka badali ukae na nafsi yako kusema kwamba mimi ni problem, mimi ni matatizo, wakati waanza kunena, unajua pale kazini kuna watu wanaendemendeme sana, kutoka nikiingia wao walikuwa hawana raha. Hii wajidanganya, wapoteza watu maboya, basita aibu zako. Yani hutaki kuonesha weakness zako ziko wapi, watengeneza pazia. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassirani. Kwa hivyo ndugu zangu, turudi kwenye mada yetu. Matumizi ya Qur'ani ya neno wahi, kwanza imetumia neno wahi kwa maana yake ya kilugha. Pili, imetumia neno wahi kwa maana ya fitra na nini na ghariza, kuingiza katika maumbile. Tatu, Qur'ani imetumia neno wahi kwa maana ya ilham. Na hii sio ule wahi wa mitume. Na hii kila mtu katika sisi humtokea. Kuna wakati yaweza pap ikakuingia fikra tu kwenye akili. Wewe mwenyewe ukanena, sijui ala ilikuwaje fikra ile, lakini iliniingia na mimi niliyaona mapema yale mambo. Unaweza kuwa umetoka wendao, umealikwa yambo ama kuna yambo ama nini yoyote, wendao ukisikilia kati ukaiona nafsi yako haitaki, na ukaona kama umepoa fikra siku ile usifanye nini, usiende, ukapiga tano kana hata leo mimi sisendi, au hata mimi leo sifanyi jambo hili, au hata mimi kadhaa. Kwamba ima kufanya ama kutofanya si muhimu yani, lakini wahisi kuna fikra pap ghafla imekungia na huijui masdari ya fikra ile yatoka wapi, nani alikuletea, iliingiaje, na si mapiko ya fikra zako. Kuna wakati ni calculation zako za kuketi. Mimi mmealikwa kuna jambo fulani, alonialika ni fulani na fulani na fulani, uka analyze ukajua khalfia ya wale watu kuna nini, ukajua hapa kuna jambo fulani hupangwa, mimi sitokwenda. Haijawa ilhamu hiyo, ni mazao ya nini? Ya hisabu zako, umetumia akili yako. Kuna wakati la ya kujia tu papi yazuka tu fikra kwenye akili, hujui imetoka wapi, na lakini ina msukumo wa kiasi wa kukukinaisha wewe na ukatukua hatua kuifuata fikra ile. Nafikiri kila mmoja hutokewa na mambo kama haya, ikiwa hutambua mara nyingine au hatutambui. Hii Kiarabu huitwa ilham. Huitwa nini? Ilham. Na Mwenyezi Mungu ameitumia kwenye Qur'ani auha kwa maana hii, wakati akizungumza na wasokuwa mitume. Takuta Mwenyezi Mungu amesema amempa wahi Nuh, sio? Amempa wahi Musa. Lakini utakuta mara nyingine Mwenyezi Mungu azungumza amewapa wahi watu ambao hawakuwa mitume, kama mamake Musa aliponena wa auhaina ila ummi Musa. Mamake Nabii Allah Musa alipomzaa mane, na ikawa oda iliyotolewa na Firauni ni kile kijana mwanamume akizaliwa afanye nini? Auawe. Akawa maskini ababaika, amezaa kijana wa kiume, atakuwa kuuawa, hayui afanye nini? Pap ikamzukia fikra kwenye akili yake, ndio hiyo ilham. Na Mwenyezi Mungu anasema ni sisi tuliitia ile fikra. Wa auhaina ila ummi Musa, yani wa alhamnahu. Sio wa auhaina hapa kwa maana ya kuteremshwa wahi wa sharia kama anavyopekwa Jibrili kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, hapa wahi ni kwa maana ya nini? Ya ilham. Atuambia katika sura gani? Suratul Qasas aya ya 7, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi, kisha kumzaa msondeshe mpaka ashibe. Sasa mpe maziwa anwe mpaka ashibe. Fa idha khifti alayhi, kuna hofu atakuja kuuawa, fa alqihi fil yam, mtie kwenye kisanduku mtupe bahari. Ile ilikuwa ni ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala takhafu wala tahzani, usiogope kwamba atazama ataghariki, wala usihuzunike kumkosa.
Khauf, mutaallaqul khawfi shay'un wa mutaallaqul huzni shay'un akhar, kinachoogopewa kingine na kinachohuzunikiwa kingine, vitu viwili. Wala takhafi, usiogope ataghariki ukijana huyu, uko kwenye mikono yetu, uko kwenye ulinzi wetu, huyu ni mtume. Wala tahzani, na usihuzunike kwa majonzi ya kumkosa, tutakurejeshea. Mwisho Mwenyezi Mungu ambaye wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki, sisi tutamregesha tena. Mwenyezi Mungu amtukulia tauki mbili, inna na lamu, inna laradduhu ilayki, hakika sisi twakuhakikishia tutamregesha kwako wewe. Wajailuhu, si tu si mtu wa kawaida, wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia huyu ni katika nani? Ni katika mitume. Lakini ilham, ndugu zangu, ambayo inatumika neno la wahi, haina hakika kwa mtu wa kawaida, kwa sababu sisi huenda hizi huitwaje, tunazihitaje hizi network zetu na Mungu, katikati kuna na shetani. Kuna wakati ilham yaweza ikatiwa moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hapa ndio tofauti yetu sisi na mitume. Wahi wa mitume nitakuja kuueleza, hakuna nafasi ya kupita nani. Lakini sisi hatari mara nyingine aweza kuja ibilisi akakubandika na akakutengenezea na ukafikiri ni ilhamu ya kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukaona unataka kujenga msikiti, kumbe ujenga kanisa. Hazifai kutegemewa sana kwa sisi watu wa kawaida. Na ndio utaona wanazuoni wetu wanena ndoto si huja kwetu. Hatujengi dini yetu kwenye ndoto. Ndoto ni huja kwa nani? Kwa mitumi, kwa sababu mashetani na maibilisi hawana nafasi ya kuteza na akili za nani? Za mitumi. Nitakuja kuthibitisha hapa kwa nini, na ndio nitakuja na maana ya miujiza kwenye Qur'ani na wahi. Lakini ndoto yangu mimi na wewe ni dhunun, ni dhana dhana tu. Kwa hivyo mtu asijaribu kuzipa sana uzito, nimeota maona yao utakuwa kadhaa. Kuna wenye kufasiria zinao, sizipingi mimi, sizipingi, zinao tawil, lakini si hoja. Hatujengi dini wala maisha yetu kwamba mimi jana niliota kwamba madhehebu haya ndio sawa, kwa hivyo yatakuwa sawa. La, ndoto si hoja mbele ya Mwenyezi Mungu wala nini. Nani alokuambia kwamba si ibilisi yule alikuotesha siku ile? Na ibilisi huingia, na akiingia ibilisi haitwi tena ilham, huitwa nini? Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati. Ndio ule huitwa waswasi. Waswasi ni nini? Ni fikra anazozitupa ibilisi katika mabongo yetu, akatuundia, fazayyana lahum, na akatupambia sisi amali zetu mbovu. Yule bwana unena alipita msikitini, nimaliza, hakuna biswati, hakuna saa, hakuna taa, msikiti taabani ruhu yake. Jamani, watu wa mui hunu senti walizonazo, na akitembea huona kila mtu na kipalasi chake kule mwini, msikiti taabani. Akaamua yeye kuwa mwizi kwa kadri ya kuutumikia ule msikiti. Tumefahamiana mpaka hapa? Na 1 week au 2 weeks mimi nipige wizi hapa, ingawa kisha takuya sitakula mimi. Katika ustadhi, mimi sikutia mimi tumboni, nimejepa kwa maslaha ya nini? Ya msikiti. Huu ndio waswasil khannas. Hizi ni ilham huingizwa mtu kwa jina la dini, kumbe zafanya nini? Wewe kupeka kwingine. Na ziko sana zitu hizi. Utasikia watu wengi huyabariri maasia, lakini bana si ni serikali ni bana, jepa tu bana we, hizi si serikali za kidhalimu bana. Ndiyo serikali za kidhalimu ndugu yangu, wewe ukijepa atakufahamu, humjepei Kibaki wala humjepei Uhuru, wanjepea mimi na nani? Kwa sababu zile senti ulojepa ni senti zetu, si za Kibaki na nani. Yeye huzijepa, pengine itakuwa na wewe umeamua kuingia kwenye grupu lao na wewe kuzifanya nini?
Zijepa. Maana utasikia watu kwani corruption na senti za serikali na serikali za kidhalimu, kwa hivyo nazifanye nini? Naziliwe tu. La, wewe zila kiwa senti zile zimekuja kwenye wizara ya health, zimeletwa ni kutuhudumia sisi, ni ushuru wetu, umetukuliwa, umerudishwa, wanunuliwa madawa. Wewe uje pea umma, humje pee tawala, hata kama ni nani, ni dhalimu. Nitatosheka hapa, kesho nitaimaliza maana ya nne ya wahi iliyokuja kwenye Qur'ani, Mungu akitupa uzima na uhai. Suala mbili fupi. Suala ya kwanza auliza ustadhi, kuna hikma gani katika swala ya adhuhuri na alasiri tusome kwa siri na swala ya asubuhi na magharibi na isha tusoma kwa sauti? Waqi'an sijui kuna hikma gani, na si kwamba mimi sijui, ni kwamba kuna mambo katika dini hufika wakati ikabidi tuziambie akili zetu, hapa wewe umefika kwenye mkomo, unless ikiwa hadithi au aya zo wenyewe zitakuja kutuelezea kwa nini tukafanya hivi. Na haya ni katika mambo ambayo sisi twatii, na si aibu kufuata dini au sharia ikawa baadhi ya mambo hujui ni kwa nini. Tuna mingi sisi twayafuata na twayafanya na hatujui kwa nini, wala hatuulizi, lakini kwa sababu tushamkinai alotwambia tufanye. Leo tuwa uwandani mpirani, nenda kucheza boli, kufanyishwa mazoezi, ukafanyishwa mambo huyaelewi maana yake, mpaka uketi mtu akufasirie sana kwa urefu, au mtu kufanyisha ya mkono, ile mkono ukiinua nini maana yake? Kama inao kuna alaka kubwa baina yale yanayokufanyia na katika kutekeleza utezaji wako wa nini. Lakini wale ma specialist, wale makocha wazielewa zile. Ama kwa mwananchi umeambiwa inue guu afanye kiwiko yao tu peke yake, ama umeambiwa kufanya mambo haya, huulizi maswali pale mpirani kwamba kocha, kwa nini mfanye yao hili, ina maana gani hili, kwa sababu gani? Waamini huyu ni nani? Ni kocha. Wafanya nini? Wafanya. Kwa nini kwenye dini hutaki pia, ikiwa ni Mungu akwambiao mambo yale, hukumu huji kocha, wataka kumhuji Mungu? Kwa nini daktari akakwambia hizi antibiotic utakula mara tatu na kwa siku 5? Kwa nini hukumuuliza kwa nini sio kwa siku 3 kama kwa siku 5? Unaenda ukala tu. Na kwa nini usimuulize kwa nini ni 2 mara 3 isiwe 1 mara 3? Lakini uko kwenye dini, kwa nini asubuhi swali raka 2? Kwa nini magharibi swali raka 3? Kwa nini adhuhuri swali raka 4? Hikma yake ni nini? Malengo yake ni nini? Mbona hospitali ukipoa pale kwenye ule honkula ule atoa dawa, ukapoa kadi yako akamwambia haya, hii ni 2 mara 3 kwa siku 5, utatunda tafukua sawa dakika tena mara 3, sio utataka kuakidisha usile makosa. Mara 3 ziandike uzuri bana, mimi sielewi sana, andika kwa ukubwa. Una haja wataka kwenda kufanya nini? Kuyatekeleza. Huku kwa Mungu wataka kutotoboa kila kitu atipaka ukinaishwa na ukitokinaishwa nena akili haikubali bwana. Mbona kule imekubali? Sende zaidi ya hapa. Kwa hivyo kwa nini wewe wapigishwa printi raundi 7 pale, waambiwa haya raundi 7 7 jamaa. Kwenye tawafu wataka kujua kwa nini ni 7. Kwenye sa'i wataka kujua kwa nini ni 7. Kwenye press up ukipigishwa hutaki kujua kwa nini ni 10 au 15. Utosha paka hapo. Mimi sijui hikma ya kwa nini mtana tukasoma kwa siri na kwa nini magharibi, na ni mambo pengine ikiwa kuna mtu amenizidi elimu ameyaona aweza kunisaidia kama kuna riwaya zimekuja kubainisha hikma ya mambo haya. Sisi twanena sami'na wa ata'na kwenye mambo haya. Swali la mwisho la pili ambalo ndo la mwisho, ili swala niliulizwa mwaka jana nikalijibu, limerudishwa tena nitalijibu kwa ufupi, kwamba uadilifu kwa mtu alioa wake wawili au zaidi ya mke mmoja ni vipi? Kwa sababu kuna aya katika Qur'ani zasema hamuwezi kufanya uadilifu, hamuwezi. Kuna na aya katika Qur'ani zasema fanyeni uadilifu mkioa mke zaidi ya mmoja. Sasa haya mambo mvipi? Nilijibu mimi mwaka jana nikasema hakuna mgongano, kwa sababu mwanadamu baina ya mume na mke kuna mahitaji sampuli mbili. Mume na mke kuna mahitaji sampuli mbili. Kuna mahitaji ya kimada, kuna na mahitaji ya kinafsi na ya kiroho. Mke hakutaki wewe kwa mtee wako tu, Wala hakutaki wewe kwa leso zako tu na zitambara zako na shuga lako. Mke akutaka na wewe pia moyo wako na mahaba yako na nini na hisia zako. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia mkioa mke zaidi ya mmoja, hakikisha mumefanya uadilifu. Wawezekana umepeka mtee huku na huku peka nini? Peka mtee. Umenunua leso huku na huku nunua nini? Leso. Haya mambo yawezekana, lakini Mungu asema siwezi kukwambia ukipenda kwa asilimia 50 huku upenda kwa asilimia 50 huku, kwa sababu mahaba hayako kwenye control hata ya mwenye kupenda. Sio ule mwenye kuimba ile na hiyo, msiniambie uimba nyimbo sasa ya ule mwenye kuimba khudhil hikma walau min afwahil, hakuna mwambiwa kampende yule, sio hakuna ambiwao, yani huwezi kuutuma wewe mwenyewe, hufuata moyo, si moyo hukufuata wewe. Kwa hivyo masala ya kubalance hisia za kimapenzi kwamba ati kila mmoja kuwe ni sawa sawa, hutegemea ndugu yangu, sawa na kuna na watu wazima na kila mahala na mapiko yake na mambo yake. Ala kulli hal, leo ndugu zangu, kuhusu Layali al-Qadri kuna mijadala kwa wanazuoni, nitangaza tu hivi sasa, si suala. Kwa mujibu wa madhhabi ya Imamia na riwaya zimezopokewa kutoka kwa Ahli al-Bait, watuambia Lailatul Qadri haijulikani mbili, lakini baadhi ya riwaya sema iangalieni sana katika kumi la mwisho. Baadhi ya riwayat zimekuja zikatusisitiza masiku matatu: usiku wa kupambaukia 19, usiku wa kupambaukia 21 na usiku wa kupambaukia 23. Baadhi ya riwayat zimezokuja kwa Ahli Sunna kwa wingi upande wao zikasisitiza usiku wa 7 wa 20. Najaribu kueleza pande zote. Kwa mujibu wa mambo haya, sisi huwa kawaida masiku haya matatu 19, 21 na 23 huwa tuko na zikao za adhiya, kuanza saa 4 mpaka saa 8 usiku hapa msikiti wa Safa. Na leo inshallah tutaanza ikiwa ni usiku wa kupambaukia 19. Kwa wale watakaokuwa nafasi na kupendelea kujiunga na sisi tutawakaribisha. Walhamdulillahi